Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya volatility 10 index. Kwa hiyo nitaanza nayo hapa jinsi nilivyokuwa nimeichora. Naona ina opportunity ya kusell, lakini kama kutatokea na confirmation. Kwa hiyo jana ilifunga hii pin hapa hivi, umeona? Kwa hiyo hii pin hapa jinsi ilivyofunga, manake hii ilikuwa ina hii peak ya juu kabisa ni head, hii hapa kwenye kendo hii hapa ya juzi ilikuwa imetengeneza shoulder ambayo kuna previous level hii hapa ambayo ni respect hapa hii level hapa. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo niliona kwanza ni pin ilijifunga jana hivi kendo ya jana, leo imefunguka. Kwa hiyo huenda hapa wanakuja kurudi kufanya nini? Kufanya correction, yani huu mshuko wa jana kufanya correction kwenye lower time frame, then wafanyaje? Washuke, kwa sababu watakuwa kama hapa patatokea na rejection na confirmation, maana yake watakuwa wametengeneza head and shoulder. Kwa hiyo tutasell. Kwa hiyo hii setup maana yake nimeiona namna hiyo, yani nimeanza kuona kwamba kuna kitu kinaanza kutokea, lakini lazima tupate confirmation hapa, kwa sababu ikifail maana watapanda, watafanya wick fill kwenye hii wiki ambayo imeachwa hii. Wanaweza wakafanya wick fill wakapanda wakapush zaidi, kwa sababu hata ukichora fib hii iko hii ni ilikuwa inapanda imefanya correction. Kwa hiyo corrective wave ukiicholea ili upate continuation, maana unaona kwamba wanaweza kaja wakapanda mpaka wapi? Mpaka hapa kwenye hizo ni hapa ya fib hiyo, umeona? Kwa hiyo kuna possibility hiyo. Kwa maana wakifail hapa, wakifail kurudi kushuka, maana watafanya hivyo, watapanda. Either wakifika hapa ndo warudi, vyovyote vile, lakini ili tuseli hapa inabidi tuone nini? Tuone confirmation. Tuone confirmation hasa kwenye H4. Nitaingia kwenye H4 nitaonyesha. Kwa hiyo kimsingi hapo kazi yako, yani kazi yetu ni kuangalia kwamba kuna confirmation imetokea, basi hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kingine hapo. Ni kusubiria tu confirmation. Ukipata confirmation unaingia unafanyaje? Tunazama tuna sell. Kwa hiyo ikitokea kwamba tuna sell hapa, ikitokea tuna sell, maana tutakuwa tumetengeneza hii pattern. Kwa hiyo tutasell mpaka wapi? Tutasell mpaka tutasell. Ukichukua fib maana yake hii hapa ilikuwa ni push. Ilikuwa ni push hii hapa, maana itakuwa imefanya push. Kwa hiyo inavyorudi kushuka, maana tutakuwa na target ndogo kwanza. Kwa sababu gani? Ukisell hapa unaweza ukasell mpaka hapa kwanza, mpaka kwenye fib level hii hapa, kwenye fib level hii hapa, umeona? Kwa hiyo tutasell mpaka kwenye fib level hii, then wakivunja kitest hapa hii, maana utakuja nao mpaka hapa kwenye 38. Kwa hiyo kwenye 38 wakivunja kitest ndio utakuja nayo mpaka kwenye level ya 61 hapa, umeona? Kwenye 61 wakivunja wakalitest, maana tutakuja tutamalizia mpaka kwenye ngapi? Kwenye 78, maana wata respect na hii trend line. Lakini kimsingi hapo maana lazima tuende na hizi target kwa design hiyo hapo, kwa sababu wanaweza kafika humu wakadunda wakafanyaje, wakaondoka, wakanani zao, wakafika kwenye nani wakaondoka. Kuna trend line nyingine za kwenye lower time frame nitazichora hapo, lakini kimsingi iko hivyo. Hapa nasubiria setup za kufanyaje, za kusell. Kwa hizo level nyingine sina haja nazo. Level ambayo nahitaji hapa sasa hivi ni hiyo hapo, ni hii, umeona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna kama M pattern fulani ambayo wanaenda kuitengeneza, lakini hakuna confirmation, bado hakuna confirmation. Hii toka jana nilituma nikasema watu waiangalie. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo nikirudi kwenye lower time frame nyingine zaidi, Nikiingia kwenye H4, nikiingia kwenye H4 hapa panaonekana hivi. Kwa hiyo ile trend line kubwa ni hii hapa. Kwa hiyo kuna hii trend line hapa, kuna hii trend line nyingine hii hapa ya kwenye H4 hii. Umeona? Pia kuna kwenye H1, okay, ni hiyo. Sasa nikija hapo kwenye H1 tunaona sasa ile head and shoulder, head shoulder, umeona kile ile pattern inakuwa inajitengeneza. Kwa hiyo kimsingi unaweza ukaweka pia hii trend line hii hapa, unaweza ukaweka trend line hii hapa, na pia unaweza ukaweka hii hapa, vyovyote, lakini hizi ni minor trend line sana. Hiyo setup ikishajitengeneza hapo, mimi nakuwa najua tu kwamba target yangu ya kwanza ni kwenye hii trend line hapa. Nikirudi kwenye daily nikichora ile fib level yangu niangalie itakuwa ni wapi. Maanake nisema hii push inahitaji correction yake. Kwa hiyo correction yake itaenda mpaka wapi? Unaweza kuangalia hizi level. Kwa hiyo nisema target ya kwanza itakuwa hapa kwenye hii level hii hapa. Umeona? Kwa hiyo turudi kwenye hizo time frame ndogo kule kwenye H1. Umeona? Kwa hiyo target ni hii hapa. Kwa hiyo manake hizi trend line zitakapovunjwa hizi, maana watakuja hadi hapa. Umeona? Kwa hiyo ni gap zuri tu. Kwa hiyo kimsingi pako hivyo. Kwa hiyo hizi trend line mimi ninaziweka, sio kwamba hapa najua kwamba hii pattern ikishajikamilisha hapa watazivunja tu. Lakini nimeziweka kwamba kwa sababu naona hii hapa wakaivunja, wamekuja wameretest. Kwa hiyo wataivunja, huenda wakarudi wakalitest, wakawa na momentum wakazidi kupush. Lakini nataka nione wakizivunja hizi nakuwa napata confidence zaidi. Nakuwa najua okay watakuja huku. Umeona? Nakuwa najua watakuja huku sababu hii hapa pattern hii hapa. Hii pattern hii hapa ni ya kwenye lower time frame ambao najua kwamba wanaanza kuinitiate, kuna push ambayo inaenda kufanyika kwenye hii lower time frame. Lakini kwenye big picture mimi nakuwa nafanyaje? Najua kuna M, kuna nini? Kuna hii M setup hapa. Kwa hiyo wanapofanya push kwenye hii time frame hizi kubwa huku, maana nitaona candles na close. Kwa hiyo nakuwa najua na confidence najua okay watakuja, watakuja, watavunja hadi hii. Wakivunja hiyo watakapokuja kuretest maana ndio watakuja hadi huku. Kwa hiyo kwa hapa nachosubiria ni confirmation haswa kwenye H4 ni. Haswa hapa mimi nasubiria kwenye H4 candle ikiclose tu. Ikitokea candle ime close below ambayo inaeleweka ya engulfing, ya social engulfing. Basi nitaingia nitasell. Nikipata confirmation yangu mimi nitaingia nitasell. Kwa hiyo entry mimi ndo maana napenda kutuma tu setup. Entry mtu kila mmoja anajua anavyoingia yeye, kila mmoja anajua anavyoweka stop loss zake. Mimi ningepata confirmation candle hapa itakapofunga vyovyote nikisell, stop loss nitakuja kuweka huku juu, sitoweka hapa, nitaweka huku juu. Kwa kuna mwingine anajua entry zake anapoingia yeye, stop loss zake anaziweka tight sana, anakuwa analikaba soko, lakini kwa mimi sioni sehemu nyingine ya kuweka stop loss zaidi kwenye hii high hapa. Hata kama confirmation candle hapa imetokea kwenye H4, siwezi nikaweka tu above hiyo candle, nitakuja kuweka huku. Kwa hiyo issue ni kucalculate tu risk management, lot size huwa ndo, yani mimi napendaga kusema kwamba lot size pips, yani gap la pips jinsi, kwa sababu stop loss tunaweka kutokana na structure ambayo imejitengeneza. Umeona? Kwa hiyo stop loss hapa ukiweka maana yake inatakiwa iwe hapa. Kwa hiyo entry yote utakayoingia, entry yote utakayoingia, kwa sababu focus yangu mimi maana yake ni soko litakuja hadi wapi? Hadi litakuja hadi huku. Lakini kama hii ni M setup, Itakuwa iko valid ikatoa confirmation, maana yake najua amna hapa soko hadi level hii itakuja itaivunja, itakuja hadi kwenye nini kulitest hii neck kwanza, hii neck ya M, kwa sababu itakuwa imetengeneza M. Kwa hiyo hata kama kwenye H4 nikiingia hapa, hata kama mtu ukiingilia hapa stop loss ukaeka hapa, ikija hadi hapa bado utakuwa umepata pips nyingi. Kutakuwa kama kuna risk reward ya tatu haitofika, labda moja point labda tisini na kitu au mbili, kama ukiingilia hapa hivi, umeona stop loss gap likaa hapa. Kwa hiyo kuna kama risk reward ya moja point something, lakini advantage ya kwenye time frame kubwa kunakuwa na pips nyingi, umeona, tofauti na mtu kama ukiingia hapa kwenye lower time frame ukapata setup kama hii, alafu unakuja tu mpaka hapa, risk reward ratio inakuwa ni ndogo pia na pips zinakuwa ndogo. Kwa hiyo issue ni iko namna hii, kuna kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo mi focus yangu sio tu hizi level hapa, sio soko linapofika hapa kwenye TP1. Mi focus yangu ni soko likianza kupush hapa. Kwa hiyo amna najua TP1 hapa itakuwa hapa. Hii ni level nimeiweka ya kwamba kunionyesha kwamba kama soko litageukia hapa basi nita nani ikashindwa kuvunja, lakini target yangu sana. Kwa hiyo TP1 naweza nikasema hapa, TP2 hapa, umeona. Lakini target yangu mimi soko lifanyaje? Litakuja kufanya, huenda inakuja kufanya deep correction hadi huku chini somewhere huku kwenye zile level nyingine ambazo nitakuja kuziweka, umeona. Maybe mpaka hapa, umeona, linaweza likaja mpaka hapa, lakini tunahitaji confirmation hapa kwenye hii nini, kwenye hii zone hapa ivunjwe, soko lije huku, kama lilitest usubiri vyovyote, lakini at least tuone kwamba kuna candle ime kwenye H4 haswa ime close below hii level na imevunja nini hivi minor trend line. Tutafanyaje? Tutasell. Tofauti na hivyo, maana yake watapush kwenda juu kama nilivyoonyesha kwenye ile daily time frame, watapush zao koja kurudi juu kutest ile level nyingine ya Fib kule. Kwa hiyo kimsingi kuna reversal pattern hapa ambayo inaonekana inajitengeneza, kwa sababu hizi reversal pattern kama hii head and shoulder iliyotokea hapa, maana yake ikifeli kutengeneza hii left shoulder, huenda wanarudi huku kuja kutengeneza double confirmation ambayo inakuwa ni nini, M setup tena, au wakafanyaje, wakapitiliza wakaondoka wakaenda juu. Kwa hiyo inabidi uelewe vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata risk management basi. Kwa hiyo maana hata kama hapa wakaingia wakatoa hizo confirmation wakashuka, au hata wakishatoa confirmation labda wakafail kukupa, wakafail labda wakashuka kidogo wakageuka wakauliza kupanda, watakutoa, lakini ujue kabisa watakuja kufanyaje, kurudisha change, kwa sababu setup kama hii inavyotokea hivi, setup kama hii inavyotokea hivi, maana unakuwa unajua kabisa hawa wanataka kushuka, ni head and shoulder, wanabidi wafanye. Kwa hiyo watakapofeli kushuka wakawa wanapanda, unakuwa unajua okay, sasa kumbe hawa mpaka pattern ya reversal pattern imetokea, kumbe wametudanganya, ni fake. Kwa hiyo wakikutoa utasubiria setup nyingine ya kubuy, utaingia utabuy na watarudisha change. Ndio jinsi inavyokuwa. Kuna pair moja afu sikumbuki ni ipi hapa za HF, nitaiangalia, lakini ilitengeneza M setup, ilitengeneza M setup nzuri tu, ikashuka ikaishia kwenye neck, imegeuka inapanda. Kwa maana yake yani unajua kabisa kwamba wamenitengenezea hadi reversal pattern ya M, lakini wamegoma kushuka. Maana yake unajua kabisa kwamba hakuna selling pressure ya kutosha, kuna buying pressure. Kwa hiyo maana yake wanafanyaje? Watapanda. Umeona? Niliona jana lakini bado sijaifuatilia, lakini kimsingi hapa subiria tu confirmation zako kwenye lower time frame zozote. Ukipata confirmation za kusell, ingia sell. Fuata tu risk management, stop loss ikae hapa. Umeona? Kwa hiyo V10 iko namna hiyo. Kwa hiyo issue ni kusubiria tu confirmation basi, hamna kitu kingine. Kwa hiyo kwa mimi nasubiria confirmation hapa kwenye nini? Kwenye H4.